Good morning, good afternoon, good evening. Naona wengine wanaandika huku kwa comment, Dave sijui ni mkono man, sijui Dave nini, sijui Dave wanatusi tusi Dave. Wanadhani niko na time ya kubishana na hawa. Sina time ya kubishana na wewe. I don't have time to waste. Unadhani nitabishana na wewe? I don't have time to waste. Furthermore, najua Dave is more richer than you. Hata kama nalialia transport hivyo, Dave anakwenda Kisumu si ni 2,000. Hata si 2,000, 1,500. Kutoka Nairobi hadi Kisumu. Oh, let's just pray for senior. Najua kila kitu itakuwa sawa. Anapitia magumu, lakini I know everything itakuwa sawa na kila kitu itago success. Shida ni yeye. Kwani si mimi nilijua hizi pesa zinaombewa alafu zinaregeshwa kwa senior Dave ama manake nyinyi kuna vitu zingine hata ukiambiwa lazima muulize swali. Usiambie tu kitu na mnanyamaza. Ukiambiwa pesa inapelekwa kanisa, yes, ilikuwa tu pesa lazima ipelekwe kanisa iombewe hiyo pesa. Lakini shida yangu ni wakati mliambiwa upeleke pesa kanisa, you could have asked some questions. Mlikuwa napeleka hizi pesa kanisa unaziacha huko ama mlikuwa narudi nayo? That's question you should ask that, mngeuliza hiyo swali. Number 2, nyinyi mmejua vizuri setani tangu gani mchawi aende kanisa kuchukua pesa? Tangu lini? Tangu lini? Mchawi hawezi toka mahali anatoka. Mchawi ni kazi yake ni kuharibu. Kazi yake ni kuharibu. Even some fans here wengine ni wachawi. Kazi yao ni kuongea vibaya juu ya senior. Kupanua tu mdomo hivi, mdomo weka tu mdomo yake hivi kama chupa ya Guinness. Mdomo kama chupa ya Guinness. Ameweka tu hivi kuongelelea leo vibaya. Wengine wako na masikio kama mkia ya nini? Mkia ya mbuzi. Kichwa kama mkia ya mbuzi, mdomo kama chupa ya Guinness. Kuongelelea Dave ambaye ndio wamejua. Sasa tu, lazima tukue Dave kama ako na shida, ako na shida. Let's pray for him. That's all. Hakuna, unajua makosa yakishatendeka, hakuna haja ublame someone. Tafuta solution. Makosa ikishafanyika, usiongeze makosa juu ya makosa. Wewe tafuta solution, tuangalie tunasaidia aje. Saa hii Dave anapambana hapa, aende Kisumu asiende. Aende. Na kama unaenda, kuna mama mwingine, kuna madam mwingine amesema vizuri sana. Kama mnaenda, aende na pastor. I like that madam. Aende na pastor. Enda na pastor. Usiende peke yako. Huyu mzee hata venye ilikuwa inasemekana sijui apeleke kwao hivyo hivyo akisapona. Huyu mzee auliwe tu. Akatwe mara 10. Alafu hizi pesa mnaenda kupeana huko Kisumu, mnaenda kupeana aje? Maanake huko pia Kisumu pia huwezi enda bila pesa. Sasa lazima ungoje tu pastor muende naye. Niende akuje na hizo pesa. Try Fred na Jeremy ameshaenda huko, sijui kama wameenda au la. Nikija hata mimi nilimpigia simu hakushika. So mambo ni magumu. Let's just pray for Senior Dave. Let's not blame him every now and then. We are blaming Senior, blaming Senior. Senior pia want to tell you something here. Hapa channel yangu nilikwambia hapa ni mambo ya kusema kweli, kama kitu ni mbaya tunasema hapa hapa tunamalizana nayo. Oh, I know, oh, hauna pesa. Kwa sababu hata mwenye ako na pesa hawezi sema ako na pesa. Pesa ungiangi. I know hauna pesa. Na hata mwenye ako na pesa hawezi sema ako nayo. Juu pesa aongei. Man doesn't talk. Sasa shida yangu ni kwenda Kisumu is very small money. Anita kuna YouTube channel. Oh, we pia kuna ile Dave's Family na kuna hii. You must have emergency money. Wewe sema huna pesa kabisa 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 kabisa. You must have emergency pen money. Emergency money is something which is must be there. So Hata ile siku ulichukua siwezi sema, I don't want to talk about the past. Let's just say that you must have an emergency money. Kwenda Kisumu two people ni kama maximum ni 5000. Kama hiyo kuungana na kuweka kukula pia ni 5000 kama ni watu wawili. Usibebe watu wote unaenda nao huko. Beba pasta na beba na Elvis. Wengine baki waweke matako yao hapo kwa studio, wabaki huko. So the thing is, mimi naomba tu uende Kisumu. Usilie sana. Ukilia sana, alafu you must be prayer. You must be prayerful. You need to pray. You need to pray like Elvis. I'm coming with the knowledge for Elvis because Elvis amekusaidia sana. Sasa mimi nasema hivi, ende na Pastor Joshua na Elvis. Watu watatu tosha. Usibebe familia wote unaenda nao huko. Kama Fred ako huko amepelekwa, mimi sina mamlaka. Sina kitu ya kusema. Maana Fred pia ako kazini, kazi yake itaharibika. Atakasirika, aache na hiyo mambo yako. Atakasirika, aache na shughuli, aache kukusaidia. Sasa just side help him as soon as possible kama ameenda huko. Otherwise, let's move to the next episode for more explanation about this and continue subscribing. Na wale wengine wanatusi Dave, sema vyovyote unataka na sitabishana na nyinyi. Sitabishana na nyinyi. Kuna msemo mimi nasema fool will never realize. A fool will never realize. And kuna kitu inasemekana, kuna msemo inasema one word is enough for a wise person. Biblia imeandika one word is enough for a wise person, two words is for a fool. So we can't continue blaming Dave every now and then. Muongelea vibaya, sijui Dave is a con man. Kwani alikuja kwenu, alikuja kwenu akakukon? Tuache beef na senior Dave. Dave nadhani tu is just a man of God. Alafu kufungua mlango Dave alifungua, sijui kwa nini alifungua. Kuna zingine na differ na senior Dave. Hao watu walikuwa na gonga gonga mlango. Haungekuwa hapo usiku, hawangekuja. Ungeenda tu kwa lala. Maana najua ulikuwa na sira ya Mark, lazima ungekuwa hapo. Lakini hao pia wanakutaimanga, ukiwa kwa studio ndio wanakuja. So we give them their money and make sure Nguku Wangola amekufa. Otherwise, thank you.